Biashara mpo?
Business people, are you there?
Wafanyakazi mpo?
Workers, are you there?
Unajua ni kitu kibaya kinaendelea.
You know, it's bad thing that is continuing.
Kila mtu anawaza kuiba tu, atapata hapa kuchomoa hili.
Everyone thinking of stealing. What will they get to?
Sio wizi wa kuchomolea watu, lakini jinsi ya kuangalia atapitishaje mchongo kazini
It's not to steal from people, but how you will pass through something at work.
ili hakuna tofauti na uwizi.
There's no difference from stealing.
Kila mtu amejenga vizuri ameiba,
If you somebody built well, you have steal it.
ana gari zuri amefanya nini?
They have good car, they stole it.
Anapiga mahesabu tu, hapa nikichomoa pale, nikichomoa pale, piga dili.
They're calculating. Here, if I take there, take there, and make a deal.
Inaitwa kupiga madili.
It's called deals.
Tena nafikiri sasa hivi tungekuwa zaidi sana.
I think now would have been even more.
Yule mzee anaitwa Jiwe, anaitwa Jiwe au ni Mwamba? Mzee Magufuli mnamuita, alikuwa anaitwa Jiwe,
Ndio.
Jiwe Mwamba. Alisaidia sana vijana wa Tanzania.
He helped a lot the youth of Tanzania.
Ule msimamo wake uliokunja wengi sana, kwa sababu ilifika point hata ukichukua milioni 4 Mlimani City unapigwa risasi pale nje.
He pressed a lot of people because he reached a point, even when you took 4 million in Mlimani, they just shoot you.
Ilikuwa ni kitu kibaya sana.
It was a very bad thing.
Nchi yetu lazima ibadilike.
Our country must change.
Amen.
Vijana wetu lazima wabadilike.
Our youth must change.
Yaani unamwajiri mtu, badala ya kushukuru amepata ajira, anaanza kuwaza jinsi gani atakuibia.
You hire someone, instead of thanking God they've got employment, they start thinking how they will steal from you.
Huyo ni maskini kichwani.
That is a poor person in their brain.
Mimi nataka mfanyakazi, piga kazi kwa bidii, mfurahishe aliyekuajiri, fungua akili kufanya kitu kingine nje.
I want a worker. Work hard. Delight the one who have hired you. Open your brain to do something else outside.
Unaweza.
You can.